Naomba nitumie fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania kuwa nchi yetu imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, yaani Airport Council International, kwa kanda ya Afrika, ambapo umepangwa mkutano huo kufanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 24 mpaka 30 mwezi wa 4 mwaka huu hapa jijini Arusha. Tunatarajia kwamba mkutano huo utashirikisha wajumbe wasiopungua 400. Wajumbe wasiopungua 400 watashiriki kwenye mkutano huo. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kwa upande wa maandalizi, Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege pamoja na mkoa wa Arusha, maandalizi yanaendelea vizuri sana. Hongereni sana. Aidha, miongoni mwa shughuli nyingine zitazofanywa na wageni hao wakiwa kwenye mkutano huu ni pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii. Inategemewa siku moja maalum itatengwa ambapo takriban wageni 300 watatembelea mbuga za wanyama ya bonde la Ngorongoro, na wageni wengine watatembelea vivutio mbalimbali vya kitalii hapa jijini Arusha. Kwenye mkutano huu tumetenga siku moja maalum. Wageni wetu hawa watasafiri kutoka hapa kwenda Ngorongoro, na tunategemea wageni 300 watapata fursa hii. Baraza hili huwa linateua nchi moja ya Afrika kwa lengo la kufanya mkutano wa bodi, mikutano ya kamati tendaji mbalimbali na mkutano mkuu wa wajumbe wote, pamoja na kufanya maonyesho ya viwanja vya ndege. Bahati nzuri mwaka huu, kama nilivyosema, Tanzania nchi yetu, kutokana na mambo mbalimbali ndio imeteuliwa kwa ajili ya mkutano huu. Wajumbe watakaohudhuria mkutano huu watatoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Wageni wengine waalikwa ni makampuni mbalimbali yanayojishughulisha na masuala ya viwanja vya ndege, mashirika ya ndege pamoja na taasisi za kimataifa zinazosimamia masuala ya usafiri wa anga duniani. Kauli mbiu ya mkutano huu ni katika kuelekea wakati ujao bora wa kijani, kutumia usafiri wa anga endelevu na utalii kwa ustawi wa kiuchumi. Tukio hilo litatangaza umuhimu wa kuzingatia maendeleo endelevu katika usafiri wa anga na kuonyesha dhamiri ya Tanzania katika utunzaji wa mazingira. Utakuwa na faida mbalimbali kwa nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuongezea ujuzi wazawa katika masuala ya usafiri wa anga na utalii kupitia kujifunza mbinu bora za kimataifa zinazotumika katika kuboresha sekta ya anga, ikiwa ni pamoja na utoaji wa huduma bora na ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya anga.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kuridhia mkutano huu mkubwa wa bara la Afrika kufanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwetu ni heshima, lakini pia ni pesa. Wageni wanapokuja, tunaamini tunachochea uchumi wa mkoa wetu, na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali wanapata kuona mafanikio na manufaa makubwa ya ukuaji wa vipato vyao, na ndio maana tumekula kiapo cha kuendelea kuilinda amani ya mkoa wetu, tukiamini ni moja ya nguzo muhimu zinazopelekea wageni kuendelea kuja katika mkoa wetu. Lakini la pili ni kushukuru sana kwa kuwa msimamizi mkuu wa wizara kutuwezesha kukamilisha jengo letu kuanzia kulijenga mpaka kukamilika, na hatimaye leo tunaweza kuwa na sababu ya kutoka kifua mbele kusema kwamba Arusha tunalo jengo la abiria bora zuri linalokidhi viwango vya kimataifa na kuwafanya wageni wanapoingia kuiona thamani ya mkoa wetu. Tunakupongeza wewe.
Yako nzima kwa kazi kubwa walioifanya kuanzia kwenye kudesign mpaka kukamilisha, na hatua zilizobaki zile chache tunaamini zinakwenda kukamilika. Na jana DG alikuwa ananiambia mpaka ule mkanda ule wa mbebeaji wa mizigo unakwenda kukamilika, kuwafanya sasa jengo letu liweze kuwa bora zaidi na vifaa vya kisasa zaidi.